Kwingineko ni kwamba hofu na taharuki ilitanda mapema hii leo katika chuo kikuu cha Strathmore hapa jijini Nairobi baada ya milio ya risasi na milipuko kusikika chuoni humo. Kama anavyotuarifu Jeff Kirui, wanafunzi kadhaa walijeruhiwa vibaya kwenye taharuki hiyo kutokana na kile kilichotajwa kama juhudi za kutaka kuokoa maisha yao, huku shughuli nzima ikitajwa kama jaribio la kukabiliana na shambulizi la ugaidi.
Ni jaribio lililonuiwa kutathmini maandalizi yaliyopo katika chuo kikuu cha Strathmore kukabiliana na tishio la kigaidi chuoni humo. Shughuli yenyewe ikaonekana kwenda kombo baada ya wanafunzi kadhaa kujeruhiwa, huku mmoja akiripotiwa kuwa katika hali mahututi baada ya kuruka kutoka ghorofa ya juu pale aliposikia sauti za milipuko.
I saw a student jumping from fourth floor to the ground floor, myself, using my eyes. Then after a few minutes, I saw smoke coming out of phase one of the school. I didn't know exactly what it was. I think that's it. Then students running here about, gunshots in the library, gunshots in the STC. That's generally it. Yeah.
Kwenye mshike mshike huo wa mguu ponye, wengine walilazimika kutumia mitaro ya maji taka kujiokoa, wakiamini kuwa chuo hicho kilikuwa kimevamiwa na magaidi, sawia na ilivyotokea katika chuo kikuu cha Garissa.
All of us started running towards the gate, the Timol gate. The entrance was free, so we went round. Then some people were injured because of the stampede, others fell, but were later told it was a
Usimamizi wa chuo hicho umesema itagharamia matibabu ya waliojeruhiwa. Aidha, naibu chansela Profesa John Odhiambo ametoa hakikisho ya usalama kwa wanafunzi na wazazi, akisema shughuli hiyo ni muhimu katika kuimarisha usalama shuleni.
When the thing actually happens, the parents will expect us actually to defend and protect their children. And in an attempt to learn how to do it, to train ourselves on how to do it, we needed to take this simulation exercise.
Idara ya polisi imesema kuwa majaribio kama haya yatakuwa yakiandaliwa katika taasisi za umma ili kuimarisha usalama kote nchini. Jeff Kirui, KTN Leo.